Barakoa na baadhi ya vitu ambavyo tuambie kuhusiana na mwitikio wa hapa Mbagala ukoje tofauti na mikoa na sehemu zingine?
Eti mikoa tena. Mwitikio wa Mbagala ni mzuri kama sehemu zingine, sema tu wamechangamka sana. Tunajua tena vurumai za hapa na pale ni za kawaida. Yes, mimi nimefurahi. Na nimefurahi kuona mamalishe wenzangu wamejitokeza kwa wingi na babalishe pia walikuwepo hapa na wamefurahia zawadi zao walizozipata, na dada aliongea kwa niaba ya wenzie akitoa shukurani kupitia AJS Barakoa Challenge. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Napenda sana kutoa, kujitoa katika jamii.
Mara mwisho umefika lini hapa Mbagala?
Mwaka jana I think. Yeah.
Watu wa Mbagala huwa wanapenda nini kutoka kwao na leo uliandaa nini kwa ajili ya wana Mbagala?
Watu wa Mbagala mimi of course nawapenda. Unajua watu wa Mbagala ni watu ambao yani hawajali, yani wanaishi maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapenda tu sana. Na ukiandaa show, watu wa Mbagala wana support. Wanajaa sana. Mimi nishafanya show hapo juu. Panaitwaje ule ukumbi? Da Live. Mara nyingi tulikuwa tunajaza sana. So watu wa Mbagala wana upendo. Kwanza mara nyingi burudani haziwafikii. Kwa hiyo wakifikiwa na burudani ya wasanii wakubwa wakubwa huwa wana enjoy. Yeah, watu ni wazuri. Changamoto zipo.
Kama balozi tunaelekea wapi baada ya Mbagala? Tulianzia Makumbusho tukaenda Ilala.
Tutamuuliza Masanja tutaelekea wapi, lakini nadhani tutaenda mikoani. Yes.
Hii sehemu ya tatu, kitu gani ambacho Shilole umeondoka nacho kutoka kwa kina mama ambao ni mama ntilie, mama ambao wanapambana kama wewe?
Wanapenda kujifunza na wanapenda kujituma zaidi na wanaziamini biashara zao. Nikiwa na mama huyu hapa pembeni yangu alisema watu wasidharau biashara ya mama lishe. Cha kwanza, yeye inamsaidia kusomesha watoto wake, inaweza kumfanya akajenga hadi nyumba mama. Tumesikia kwa maneno yake mwenyewe. Na vile vile anaweza kusaidia hata ndugu zake wengine kupitia biashara ya mama lishe. Kwa mimi pia nataka niseme biashara ya mama lishe naiheshimu sana kwa sababu mimi ni miongoni mwa mama lishe, lakini japokuwa mimi ni mama lishe wa kishua kidogo. Yeah. Kwa hivyo naipenda na naithamini sana biashara yangu ya chakula. Au unasemaje shoga yangu?
Kweli dada, yani sisi mama lishe ni biashara yetu kuu na inatufanya hapa mjini tujidai, tuna maisha mazuri, kula tuna uhakika kula, tuna uhakika kutoa michango, kwenda harusini, kufanya jambo lolote, na wenetu wanasoma hata kama kwa ada shilingi ngapi, hata milioni 1 tuna uwezo wa kulipa kutokana na kipato chetu na biashara inaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena. Sawa.
Ila biashara mama lishe msidharau, sisi imetufikisha mbali. Mimi mwenyewe naishi kwenye mji wangu kwa ajili ya mama lishe.
Okay, Shilole, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shishi Food so far inaendeleaje pale? Najua tuliona kwenye Instagram ulitizi kwamba hapatakuwa na chakula cha mchana, kutakuwa na futari tu jioni. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Ni kweli niliweza kupost katika peji yangu kwamba hatutakuwa na chakula cha mchana kama kawaida, bali tutakuwa na iftari tu jioni ambazo watu ambao wamefunga watakuja kufuturu pale. Kwa hivyo tutakuwa tuna iftari pamoja na daku ya usiku mpaka saa 6. Yes.
Bei ikoje, labda zimeshuka Shishi Food?
Bei ni ya reasonable kabisa, kila mmoja anaweza kuafford kuanzia 5,000. Yes.
Washauri masta wenzio, washauri yoyote ambao unatamani kumshauri sasa hivi kipindi cha mfungo wazingatie nini sasa hivi?
Ila julikana kwa sisi Waislamu ni muda wa kurudi kwa Mola wetu kutenda mema. Kama mimi nimestop kabisa, sifanyi kazi yoyote tofauti na kufunga na kufanya biashara ambayo ni halali, ambayo inajulikana. So ni kipindi ambacho mimi ninatumia sana kumwomba Mwenyezi Mungu, na wao pia natamani wao vivyo hivyo. Yes.
Sawa, kuna vuguvugu ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia moja kati ya watu ambao wamehusishwa ni pamoja na rafiki yako wa karibu Baba Levo. Kupitia kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, unamshauri nini Baba Levo? Labda mtu wako wa karibu anyway.
Baba Levo ni rafiki yangu. Sasa mambo ya kusema ni mshauri, mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye mwenyewe anafanya vitu kwa kuona kwamba vina faida na yeye. Kwa hiyo mimi kwenye hilo swala ningemwacha tu aendelee mwenyewe. Yes.
Yake
Lakini wewe kama dada, lakini mtu wako pia wa karibu, lazima kuwe na kitu ambacho pengine unahisi ukimwambia kitamsaidia yeye.
Hamna, Baba Levo anajua anachokifanya. Yes, anajua, ni si mtu mzima, anajua anachokifanya. Ya nani?
Hamonini si.
Mwacheni Baba Levo, wenyewe hamjamjua, mwacheni. Yaani mimi siwezi kumzungumzia hivyo mnavyofikiria. Yaani maamuzi yake yeye anayofanya ndo hayo hayo. Kwa hiyo siwezi kumuingilia kwenye maamuzi yake, ana maisha yake binafsi. Mimi na yeye tutakutana kama family tu, mimi ni dada yake. Kuna vitu tutaongea kama family, vitu vingine siwezi kumuingilia. Kwa hivyo mambo yake hayo ambayo wanaendelea nayo binafsi mimi sipendi kuyazungumzia na hayanipendezi, kwa hiyo siwezi kuyazungumzia. Waendelee nayo wenyewe. Yes.
Twendeni jamani, asanteni.
Shilole, mashabiki zako nataka kusalimia pale.
Gari ile pale sijui au imeshatoka.
Barakoa na baadhi ya vitu ambavyo tuambie kuhusiana na mwitikio wa hapa Mbagala ukoje tofauti na mikoa na sehemu zingine?
Pige picha na
Eti mikoa tena. Mwitikio wa Mbagala ni mzuri kama sehemu zingine, sema tu wamechangamka sana. Tunajua tena vurumai za hapa na pale za kawaida. Yes, mimi nimefurahi. Na nimefurahi kuona mama lishe wenzangu wamejitokeza kwa wingi na baba lishe pia walikuwepo hapa na wamefurahia zawadi zao walizozipata, na dada aliongea kwa niaba ya wenzie akitoa shukurani kupitia AJS Barakoa Challenge. Kwa hiyo mimi nashukuru tu sana. Napenda sana kutoa, kujitoa katika jamii.
Mara mwisho umefika lini hapa Mbagala?
Mwaka jana I think. Yeah.
Watu wa Mbagala huwa unapenda nini kutoka kwao na leo uliandaa nini kwa ajili ya wana Mbagala?
Watu wa Mbagala mimi of course nawapenda. Unajua watu wa Mbagala ni watu ambao yani hawajali, yani wanaishi maisha yao. Kwa hiyo mimi nawapenda tu sana. Na ukiandaa show, watu wa Mbagala wana support. Wanajaa sana. Mimi nishafanya show hapo juu. Panaitwaje ule ukumbi? Da Live. Mara nyingi tulikuwa tunajaza sana. So watu wa Mbagala wana upendo. Kwanza mara nyingi burudani haziwafikii. Kwa hiyo wakifikiwa na burudani ya wasanii wakubwa wakubwa huwa wana enjoy. Yeah, watu ni wazuri. Changamoto zipo.
Kama balozi tunaelekea wapi baada ya Mbagala? Tulianzia Makumbusho tukaenda Ilala.
Tutamuuliza Masanja tutaelekea wapi, lakini nadhani tutaenda mikoani. Yes.
Hii sehemu ya tatu, kitu gani ambacho Shilole umeondoka nacho kutoka kwa kina mama ambao ni mama ntilie, mama ambao wanapambana kama wewe?
Wanapenda kujifunza na wanapenda kujituma zaidi na wanaziamini biashara zao. Nikiwa na mama huyu hapa pembeni yangu alisema watu wasidharau biashara ya mama lishe. Cha kwanza, yeye inamsaidia kusomesha watoto wake, inaweza kumfanya akajenga hadi nyumba mama. Tumesikia kwa maneno yake mwenyewe. Na vile vile anaweza kusaidia hata ndugu zake wengine kupitia biashara ya mama lishe. Kwa mimi pia nataka niseme biashara ya mama lishe naiheshimu sana, kwa sababu mimi ni miongoni mwa mama lishe, lakini japokuwa mimi ni mama lishe wa kishua kidogo. Yeah. Kwa hivyo naipenda na naithamini sana biashara yangu ya chakula. Au unasemaje shoga yangu?
Kweli dada, yani sisi mama lishe ni biashara yetu kuu na inatufanya hapa mjini tujidai, tuna maisha mazuri, kula tuna uhakika kula, tuna uhakika kutoa michango, kwenda harusini, kufanya jambo lolote, na wenetu wanasoma hata kama kwa ada shilingi ngapi, hata milioni 1 tuna uwezo wa kulipa kutokana na kipato chetu na biashara inaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Tena. Sawa.
Ila biashara mama lishe msidharau, sisi imetufikisha mbali. Mimi mwenyewe naishi kwenye mji wangu kwa ajili ya mama lishe.
Okay, Shilole, tupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shishi Food so far inaendeleaje pale? Najua tuliona kwenye Instagram ulitizi kwamba hapatakuwa na chakula cha mchana, kutakuwa na futari tu jioni. Hem, tuambie kuhusiana na hili.
Ni kweli niliweza kupost katika peji yangu kwamba hatutakuwa na chakula cha mchana kama kawaida, bali tutakuwa na iftari tu jioni ambazo watu ambao